Bye bye kwa kijana kutokea nchini Uganda Allan Okello, na ndio welcome kwa kijana kutokea Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Majibu ya haya ambayo nimeyauliza hapo utayapata hapa ndani ya Data Sports TV. Jina langu ni Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Bakari Kasim, na tuko hapa kwa ajili ya kile ambacho kilizungumzwa siku ya jana. Tunaye afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ambaye amezungumza kwa usahihi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa kijana wao Allan Okello. Tayari kuna ofa mbili kubwa ambazo zimetumwa, mabilioni ya fedha na sio mamilioni, kutoka kule nchini Uarabuni wakimtaka kijana huyu. Lakini kuna taarifa the Master Key, tunamuita hivyo Stephane Aziz Ki, jana ulimshuhudia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, Young Africans akibuka na ushindi wa goli 1-0. Alikuwepo yeye, sio yeye tu, alikuwepo pamoja na agent wake, yani yeye pamoja na wakala wake walikuwepo pamoja pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Taarifa zake pia tunazo humu ndani. Stephane Aziz Ki pamoja na Young Africans, kumbuka zimesalia siku chache kwenda kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili ambalo lilifunguliwa toka mwezi uliopita. Karibu na hapa, naomba nianze kwa kukwambia kwamba kama kweli unahitaji kuendelea kufurahia kile ambacho umekifanya, watu tunasema kuvuna kile ambacho umekifanya, basi hakikisha unajenga nyumba yako, nyumba yako uliyojenga unapata bati bora ambalo linadumu kwa muda mrefu, na mabati haya yanatoka Bati Quality. Bati Quality inakutengenezea mabati bora ambayo yapo ya aina tofauti, material chenga chenga, mfano wa vigae, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia wanakupa misumari bure, bila kusahau usafiri bure, lakini pia warranty yake ni takriban miaka 10. Kwa hiyo wakati ambao Allan Okello yeye anapata ofa nyingi kutoka kule Uarabuni, na sisi Data Sports tunakukumbusha kuwa Bati Quality nao pia wana ofa kuhusiana na bidhaa zao zikiwemo usafiri bure pamoja na misumari bure, lakini pia bidhaa zao ni bora kweli kweli na zinadumu kwa muda mrefu ikiwemo warranty hiyo ya miaka 10. Karibu ndani ya Data Sports, twende tukakujuze yale yote ambayo tumeandaa muda huu hapa. Kabla sijamruhusu afisa habari na mawasiliano ya Young Africans uweze kumsikiliza vizuri, kwanza ndugu yangu uko vizuri?
Kwa vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hilo neno huwa nalipenda sana kulitamka, lakini changamoto huwa ni kwenye kulitamka. Yaani huwa napenda kulitamka ila changamoto ni kwenye kulitamka.
Ni kama kulitaja jina la kocha wa Yanga.
Jina la kocha Yanga kidogo lazima uhakikishe meno yote yamepangiliana vizuri, ulimi uko katika position nzuri, alafu sasa ndo uanze kulipronounce. Ukilipronounce tu nawaza mtu ambaye anataka kupronounce au kulitamka jina la kocha Yanga afa ameweka chakula mdomoni.
Ndio tunarudi pale pale kwa Juma Mgunda kwamba hawezi kupiga mluzi huku unatafuna karanga.
Sawa, huyu ni Bakari Kasi, mimi ni Florence Renatus. Tunaomba tuanze kwanza na taarifa hii hapa kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Jana alizungumza vizuri kuhusiana na taarifa ya Allan Okello, lakini pia sisi tunao nyingine ya Stephane Aziz Ki ambao pia tutaweza kukujuza vizuri. Upate sekunde chache za kuweza kumsikiliza na baadaye tukirudi hapa tuje tuendelee na kile ambacho tumekuandalia.
Na Allan Okello, kuhusiana na Allan Okello.
Mimi pia nasikia kama wewe.
Ngoja nimalizie swali. Maana tunaona kuna ofa, tunaambiwa kwamba ilitumwa ofa ya kwanza kutoka Rabat.
Ni kweli tumepokea ofa kutoka FAR Rabat, tumepokea ofa nyingine kutoka Wydad Casablanca. Ni ofa nzuri, lakini tumewaambia management inabidi ikutane kwanza. Wakishakutana watakwenda kudiscuss nini ambacho kina faida kwa hiyo ofa. Lakini ni kweli tumereceive ofa kutoka FAR Rabat, tumereceive ofa nyingine kutoka Wydad Casablanca. Wote wameonyesha interest na wametuma ofa zao kwa ajili ya Allan Okello, lakini hatujamjibu yoyote. Uongozi unataka kumalize mechi hii alafu ukaangalie kama ni ofa ambayo tutaona haina manufaa kwetu sisi, haina manufaa kwa mchezaji, tutaachana nayo. Sisi huwa hatusiti kuachana na ofa yoyote ambayo tunaona haina manufaa kwetu sisi wala kwa mchezaji.
Ni ofa mbili kubwa kutokea kule nchini Morocco kutoka kwa FAR Rabat. Hawa ni run-up wa msimu uliopita kwenye michuano klabu bingwa barani Afrika, and bad enough ni kwamba hawapo tena kwenye klabu bingwa msimu huu, wapo kwenye kombe la shirikisho. Yaani huko kwenye shirikisho this season ni pamoto kweli kweli. Nimemuona hadi Kaizer Chiefs Al Ahly nimemuona huko. Na mataifa, yani wale ambao hilo ndio huwa kombe lao wamekuja huko. Ndugu zetu Azam na Singida nao pia wako kwa ajili ya kushinda. Anyway, ni football. Lakini pia amewazungumzia Wydad Athletic ambao msimu uliopita walishia hatua ya robo finali wakitolewa na Olympique de Safi ambao ndio imetupa kiungo mwingine kwenye ligi yetu ya Tanzania, Fred Duval Ngoma kwenda kwenye kikosi cha Young Africans. Nao pia wanahitaji huduma ya kijana Allan Okello. Kwa hiyo ni timu mbili kutoka katika taifa moja.
Zote zinamhitaji kijana kutokea Uganda ambaye amekuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita, na siku ya jana hakupata muda mwingi wa kucheza, alipata dakika chache sana za kucheza. Na nimsikiza kocha wa Yanga, sababu ya kumuingiza Allan Okello ni kwa ajili pia ya kuongeza pressure ya mashambulizi kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu wasionekane kama kwa muda huu wapo kwa ajili ya kujilinda. Kuna kitu hapa nikwambie kidogo. Kwenye mpira wa miguu mwalimu anapofanya substitution, anatakiwa kujua kwamba ile kitu inaenda kuathiri ubongo wa wachezaji wanaokuwa uwanjani. Ukimtoa mshambuliaji ukaingiza beki, tafsiri nyepesi kwa inaenda kwa wachezaji ni kwamba tunatakiwa kujilinda. Kwa hata unaweza ukapoteza mpira kwenye eneo la mbele, ukaona wote wanarudi nyuma kwenye eneo la kujilinda kwa sababu akili zao zote zinaamini ni kujilinda. Ila ukifanya mabadiliko kama aliyofanya kocha, akamuingiza Mohamed Hussein, nadhani kuna mabadiliko mengine aliyafanya, lakini aliingiza beki akaingiza pia mshambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba tutalinda, lakini pia tunashambulia.
Shambulia.
Tuje kwenye the story ya Allan Okello, sababu tuna story pia ya Stephane Aziz Ki hapo mbele. Ofa mbili kutoka nchini Morocco, FAR Rabat na Wydad Athletic. Unaona ni wakati sahihi kwa Young Africans kumtoa Allan Okello na kutafuta mchezaji mwingine hapa katikati, kwa sababu pia kuna story ya nimesikia kwa afisa habari wa Yanga anasema rais wa Young Africans amesema kuna doti dogo, kuna doti nyingine ameiona inapaswa kufanyiwa marekebisho haraka kwenye kikosi cha Young Africans.
Ya Young Africans kama nilishawahi kusemaga huko nyuma kwamba wamefanya usajili kwenye maeneo mengi sana, lakini walishindwa kupata typical namba 10 kwenye eneo hilo, kitu ambacho kwenye klabu una kama Allan Okello Starboy ambaye ni namba 10, lakini ambaye amekuwa hakupi ubunifu ambao watu wanaohitaji. Badala yake amekuwa mzuri zaidi inapokuja swala la finishing na kwenye kuamua michezo kwamba Young Africans inashinda kwa namna gani ya magoli. Ya, amekuja kocha mpya wa Yanga na kwa baadhi ya taarifa ambazo nimepata ni kwamba hakuridhishwa au hakufurahishwa na kiwango cha Starboy Allan Okello kutoka pale Uganda. Sasa ukija kwa mchezaji mwenyewe, mimi nilitamani kumwona Allan Okello akiendelea kucheza kwenye ligi ya Tanzania, kama sio Tanzania basi aendelee kusalia hapa Afrika Mashariki. Nitakupa sababu. Miongoni mwa sehemu ambazo zimekuwa zikimsumbua sana Allan ni katika vilabu ambavyo vinatokea Afrika Kaskazini. Alianza soka lake akiwa nchini Uganda pale Vipers, alikuwa moto sana. Baada ya pale anatoka enda kucheza Algeria. Kule hakuwa na msimu mzuri. Alikuwa ni mchezaji ambaye amekaa sana benchi, hakuwa na performance hiyo. Akarudi nyumbani kuja kujitafakari upya. Ndo pale akawa na msimu bora tena akiwa na Vipers. Ndo Yanga ikaja ikamsajili. Anakuja Tanzania, maana Uganda na Tanzania ni karibu tu hapo. Msimu wake wa kwanza anakuwa top scorer wa Yanga. Anakuwa mchezaji ambaye ameka contribution kubwa kwa kikosi cha Young Africans na anakuwa kwenye wafungaji bora watatu kwenye ligi yetu, anashika kwenye hiyo nafasi. Ndani ya msimu mmoja unaona vilabu vya Afrika Kaskazini vinaanza kumtolea macho, na mara hii ni pale Morocco, FAR Rabat na Wydad Athletic Club, na tunajua kwamba ni wachezaji wachache sana ambao walitoka kwenye ligi yetu wakiwa bora na bado walishindwa kufanya vizuri kule Afrika Kaskazini.
Sure.
Unamzungumza Clatous Chota Chama, alikuwa moto sana, anaenda Berkane anafeli. Unamzungumza mtu kama Luis Jose Miquissone wa moto,
Tuliwahi kuwa na Mohamed nani yule Simon Msuva ametoka Tanzania vizuri sana, akaenda pia Wydad, alienda kucheza Wydad nadhani Difal Jadida hata
ya Simon Msuva, ya Difal Jadida, ya at least yeye alisurvive kidogo, ya lakini unaona kama Luis Miquissone anaenda Al Ahly anafeli. Kwa hiyo Tuisila Kisinda anaenda Berkane anafeli. Kwa hiyo kuna hiyo wachezaji ambao waliwahi kutoka hapa wakiwa wa moto wanaenda kule wanapoteza zile performance zao, na tunajua kwamba kwa kariba ya vilabu vya Afrika ya Kaskazini ni miongoni mwa vilabu ambavyo au ligi ambazo mara nyingi ukimwona mchezaji mweusi anacheza kule, basi ni mchezaji ambaye anapiga kazi haswa, na maeneo ambayo huwa anapenda kutumia wachezaji weusi ni kwenye maeneo ambayo yanahitaji nguvu, kwenye center back, maeneo ya kiungo namba 6 au eneo la namba 9 ambao wanahitaji kwamba nguvu nyingi sana, lakini kwenye maeneo ambayo wanahitaji ubunifu, ushambuliaji mzuri, wa mara nyingi wanacheza wao wenyewe. Kwa kuna Allan Okello, kwa namna ambavyo nimemtazama namuona akiendelea kustruggle lakini kwenye vilabu vya Afrika Kaskazini. Kwa kama wakala wa Allan Okello, kuna ofa itakuja nje ya vilabu hivi, mimi ningetamani asingeenda Afrika Kaskazini, angeendelea nyakati nyingine. Lakini kwa Yanga pia bado kuna doubt kwamba unamwacha Allan Okello, mchezaji ambaye ana faida ya kiumri na mchezaji ambaye bado ana hiyo consistency ya kukuonesha ubora, unamleta nani kwenye kikosi?
Swali lako ni zuri sana na pengine inategemea na kwa sasa mnahitaji kitu gani wewe kama mwalimu. Yaani mpaka sasa hivi ukitazama Yanga unaona sehemu gani ambako huwa tunasema hivi, sijui kama niliwahi kukuambia hili neno kwamba kuna muda unakutana na vitu vyote ni vizuri, lakini lazima uchague kipi ni kizuri zaidi.
Ndio.
Na utakichagua kile ni kizuri zaidi kulingana na Uhitaji wa muda huo, kwamba kwa sasa hivi bwana mimi na ndio maana inawezekana ukawa unahitaji simu na kompyuta, ila unaangalia kipi ambacho nakihitaji zaidi kwa sasa hivi. Bwana mimi kwa sasa nahitaji kompyuta, simu naweza nikatumia hata kibatani. Tulishakutana na moment kama hizo kwamba unachagua kingine ambacho ni kidogo, ila unachagua kile ambacho unaona ni kizuri zaidi.
Yeah.
Yaani unakuwa na option nyingine afu unatafuta option nyingine ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hata kwa Young Africans, Allan Okello is very good kwenye final third. Yaani ni mzuri sana katika eneo la mwisho la uwanja. Kwa maana yake ni anaweza kufunga, lakini pia anaweza kutengeneza magoli. Anaweza kufunga ndani ya box, anaweza akafunga nje ya box kutokana na shooting ability ambayo yuko nayo. Lakini kwa sasa Yanga inahitaji nani? Yanga inahitaji mtu ambaye anaweza kuwa ni playmaker mzuri kwenye final third, lakini pia ni mzuri katika eneo la ni mzuri katika kuitoa timu kutoka chini kwenda juu. Tunazungumzia the orchestrator, register wa timu. Kwa anaweza akaact katika mazingira hayo ya aina mbili. Ndio maana hata kipindi ambacho ulikuwa unamhitaji Fei, nilisema of course Fei ni mzuri, Fei ni mzuri kwenye final third, Fei ni mzuri kwenye kuitoa timu kutoka chini kwenda juu kwenda kufanyaje? Kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa sasa hivi inawezekana wakambakiza Allan Okello, lakini wakamtrain Fred Duval Ngoma aweze kutimiza hayo majukumu. Lakini sometimes unarudi nyuma na kusema huyu ni kiungo ambaye kazi yake kubwa ni kukaba uwanjani. Kwa hiyo ukimshamtengenezea mazingira ya aina mbili, kwa maana yake achezeshe timu wakati huo pia ana uwezo wa kuilinda timu. Inawezekana pengine kwenye baadhi ya game akafanya kitu kimoja kwa ubora, kingine akashindwa kukifanya kwa ubora. Kwa hiyo unawezekana ukawa unahitaji kumpata mchezaji ambaye anaweza aka-act katika moment hiyo, yani akawa na hiyo ni moja ya jukumu lake kubwa na anaweza kulitekeleza kwa ubora. Kwa maana yake anaweza kuact kama orchestrator kwenye timu, kurahisisha mashambulizi ya timu kuanzia kwenye progressive phase mpaka katika final hiyo tunasema final third.
Final said.
Anaweza kufanya hivyo vitu vyote, ukiachana na kwamba anaweza pia nikawa na mchezaji mwingine ambaye anaweza kutimiza hilo jukumu. For instance, ukiwatazama Simba the last season walikuwa na Clatous Chota Chama mzuri kwenye final third, lakini una Neo Maema ambaye ni mzuri kwenye kuprogress mashambulizi. Kwa hiyo una register, lakini pia una mtu ambaye naweza nikamwachia jukumu huko mbele na akaweza kurahisisha mashambulizi. Kwa hiyo ni kama umegawanya majukumu na ni ngumu kuona mchezaji anaweza kukutana na wakati mgumu kwa sababu anakuwa na jukumu mama kubwa uwanjani kwamba mimi kazi yangu ni kuprogress mashambulizi, mimi kazi yangu ni kuhakikisha timu inamalizia nafasi ambazo imezitengeneza kwa Clatous Chota Chama, lakini mimi kazi yangu ni kuilinda timu. Lakini kama mimi kazi yangu ni kuilinda timu, wakati huo pia natakiwa ni progress mashambulizi, inawezekana kitu kimoja nikakifanya kwa ubora, kingine nikashindwa kukifanya kwa ubora kulingana na aina ya mpinzani ambaye ninakutana naye. Kwa Fred Duval Ngoma anakuaminisha kwamba naweza nikafanya hivyo, lakini what if siku akakutana na timu ambayo inaweza ikampa wakati mmoja mzuri tu kwamba kuzuia mashambulizi yao, lakini hawamruhusu yeye kuweza kuprogress mashambulizi yao. Kwa tayari umeshaingiza timu kwenye wakati ambao unawezekana ukawa ni wakati mgumu, na nikawa ni swali ambao kujibiwa kwake inaweza ikatumia muda au ikashindikana kabisa kuweza kufanyaje kulijibu. Kwa hata kwa Yanga naona ambacho wana struggle kwa sasa ni kupata register wa timu, yani mtu ambaye anaweza kuprogress mashambulizi vizuri, tunasema playmaker mzuri katika progression phase, alafu kule kwenye attacking phase, kwa maana kwenye final third wapo na wachezaji. Nimemwona Kangwanda anaweza kufanya vizuri siku ya jana, nilimtazama anaweza kufanya vizuri, lakini pia hata huyo Allan Okello kwenye hiyo final third naye pia anaweza akaact vizuri, lakini ni nani ambaye anaweza kuprogress vizuri mashambulizi ya Young Africans licha ya kwamba wana wachezaji wengine ambao wanaweza kulinda? Kwa ukija kwa Stephane Aziz Ki ambaye sasa ndo tunaihamisha hii story kutoka kwa Allan Okello, anaweza kukupa hivyo vitu vyote viwili, kwamba anaweza kumalizia vizuri nafasi, lakini pia anaweza kuprogress vizuri mashambulizi. Pengine labda ukiweka sasa kwenye uwiano hivi ukitazama unasema okay fine, naweza tukamtoa Allan Okello tukamuingiza Stephane Aziz Ki kwa sababu uwezo wake pia sio wa kubahatisha. No, ana uwezo wake kila mtu anaufahamu. Na sio mara ya kwanza anacheza kwenye ligi yetu. No, alishacheza kwenye ligi kwa takriban nadhani misimu miwili, kama sio miwili mitatu kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kinachobaki ni kwamba namna gani ambavyo ataenda tu kulink up na wale ambao wanaenda kufanyaje kucheza nao. Ndio maana nakwambia hivi, kuna muda unaweza ukawa na vitu vyote ni vizuri, lakini unasema fine, mimi nitanunua kompyuta, nitaacha kununua simu, simu nitatumia hata kibatani. Sio kama umenielewa.
Ndio.
Kwa maana yake nimechagua kile ambacho ni muhimu zaidi kwa mazingira ambayo niko nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa Allan Okello ukirudisha tena kete nyuma, unaangalia wapi ambako naweza nikampeleka Allan Okello na nisipoteze kile kipaji ambacho mimi nilikichukua kutoka kwenye klabu ya Vipers. Ukisema aende Uarabuni, kuna namna unakuwa unafikiria.
Yeah.
Uarabuni kule kuna changamoto nyingi sana kwa players ambao wanatoka kwenye ardhi yetu. Mojawapo ni intensity. Ligi yao kidogo ina matumizi mengi sana ya nguvu. Niliwahi kumsikiliza mmoja mwandishi wa habari aliyopiga story na wachezaji wa Al Ahly siku ambayo alikuja kucheza mechi na Simba Sports Club, ilikuwa ni ile mashindano sijui Super League nadhani, EFL Afrika, ambao alichukua Mamelodi Sundowns.
AFL, African Football League.
Anasema baada ya ile mechi Yule jamaa alimwambia, ni mchezaji wa Al Ahly, alimwambia yani wachezaji wenu wa huku wanajiangusha, yani ukimgusa tu kidogo ameanguka, mgusa tu kidogo ameanguka, yani kiasi cha kwamba anaona hawa hawawezi kucheza kabisa kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi yetu inahitaji physically uwe vizuri, na ndio maana ma fitness wengi sana wa nchini Uarabuni wamewekeza zaidi katika kutengeneza miili ya wachezaji wao. Ndio maana kuna baadhi ya vitu huo wanavifanya uwanjani, watu tunabaki kuwatazama, yani wako vizuri sana physically. Sasa ukimtazama Allan Okello zile physical game ni tumemshuhudia kwenye ligi yetu, amekuwa akistruggle sana. Yaani akikutana na ile physical kufikana fikana hivi ni moja kitu ambacho Allan Okello unaweza ukaona kama ni mchezaji mbaya uwanjani. Kwa hiyo ukimpeleka Uarabuni pia unafikiria anaweza akastruggle huyu jamaa. Yaani kwa namna ambavyo hapa tu alikuwa anakutana na baadhi ya physical game intensity yake yani ilivyokuwa
Na alistruggle Algeria.
Alafu tena tukimpeleka tena kule inawezekana ikawa changamoto. Kwa for the future of the player sometimes unasema no, tusimtoe, tumwache tu hapa hapa, tutajua namna ambavyo mwalimu anaweza kufanyaje kumtengeneza. Baadhi ya players huwa wanabadilishwa. Inawezekana ukamwambia Allan Okello mimi nakufix kidogo, hakikisha tu una progress mashambulizi, au Allan Okello nenda tu uende ukawe mmaliziaji wa nafasi, alafu timu itatengeneza mchezaji mwingine ambaye anaweza kuprogress mashambulizi.
Na Florence, ni kama umpigilia msumari kile ambacho nilikuwa nakisema, ni kwamba kumpeleka au ni kama ningekuwa wakala wa Allan Okello nisingekubali ile la kuelekea Afrika ya Kaskazini. Lakini tukitoka hapo, mimi kuna swali moja nimekaa najiuliza, na hapa ukiweka yani kwamba usiangalie hili swala kwa hisia, tukienda kulizungumza kwamba ni kitu ambacho mpira ni kitu ambacho kinaonekana. Yanga ilikuwa na Allan Okello, wanamjua kwenye timu yao. Unaenda kumsajili mtu kama Albert Kangwanda, sio mchezaji mbaya, lakini ukiangalia utofauti wa Kangwanda na Okello ni kwenye matumizi ya nguvu na ile physical body yake jinsi ilivyo. Okello kwa mchezaji ambaye hana utimamu huo mkubwa wa kimwili, lakini anachokupa Okello anaweza akakupa Albert Kangwanda, anachokitoa Kangwanda anaweza akakupa Allan Okello, kwamba wote sio watu ambao tunasema kwamba ni lubricant wale catalyst au enzyme, hawana sifa za kuwa wanyumbulifu kwa kiasi hiko, ila ni wachezaji ambao kama mpira ukikaa kwenye miguu yao wanaweza wakafanya vitu vitokee kupitia passing au namna ambavyo anaitafuna ile space ambayo imeachwa na upinzani, kwamba una namba 10 ambao wote wana sifa zinazofanana na ni wazuri wakitokea kwenye wide area, sio wakikaa namba 10 shimoni. Unaingia unaanza nao msimu, ligi bado haijaanza, unataka umtoe mmoja umlete namba 10 ambao unaamini anaweza kuleta kile ambacho hao wengine hawana, kwamba kwa nini hiki kisingefanyika mapema? Na unamtoa Allan Okello ambaye ni mchezaji wako bora msimu uliopita, kwa maana halisi kati ya Djigui Diarra na Okello mmoja alideserve kwa MVP wa Yanga msimu uliopita. Ni kwamba Young Africans walisajili kwa kutoangalia position yao ya wachezaji na kwa kuwa profile, au kwamba walichukua mchezaji bora waliwajaza kwenye timu yao.
Ni swali unaniuliza?
Yaani kwa namna ambavyo, yaani kama ni maoni yangu mimi kwamba kwako wewe.
Sawa, kwangu mimi sababu director pia anatuambia tumalize. Of course, unajua Kangwanda alisajiliwa purposely kama winga. Ukiachana na versatile wake alionao kwamba anaweza akatoka kama namba pembeni kama winga, akaja kucheza kama winga kushoto, akaja kuingia kama nambari 10.
Yeah. 10. Yeah.
Ni kitu ambacho anaweza kufanya kukioperate. Lakini Allan Okello mara nyingi ni mchezaji ambaye anaweza akitoka pembeni basi ni lazima aingie inside ili aweze kufanya tukio.
Yeah.
Si rahisi kumkuta Allan Okello anatoa pasi za mwisho akiwa pembeni kabisa mwa uwanja.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa mpaka hapo umeshaanza kuona utofauti mmoja kwamba huyu anaweza akaenda kucheza pembeni. Nilimuona jana kwenye 1v1 alikuwa anajitahidi kuwatoka baadhi ya players.
Albert.
Albert Kangwanda anaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo una uhakika mchezaji ambaye anaweza kwenda pembeni akacheza 1v1 kama utamtengenezea tunasema nani overload to isolate, anaweza akakuofa hicho kitu kwamba unamtengenezea mazingira ya kukutana na mchezaji ambaye anaweza akawa very weak kwa upande wake na kuweza kumbeat. Kwa hiyo kwenye swala la kucheza pembeni mwa uwanja Albert Kangwanda anaweza kukuofa hicho kitu. Kuna siku tulikaa hapa nikakwambia ni muhimu sana kupata mawinga ambao ni bora sana. Kwa nini? Kwa sababu football ya sasa hivi ukiwa unajenga mashambulizi is very rare kuona eneo la katikati liko wazi. Mara nyingi linakuwa compact. Kwa lazima upate players ambao they are very good katika eneo la pembeni mwa uwanja. Mfano ni Albert Kangwanda. When talking about Allan Okello, he is very good kwenye eneo la zone 14. In short, karibu na lango la mpinzani. Anaweza kushoot, anaweza kutoa assist. It's very rare kumuona Allan Okello anatoa pasi kupitia maeneo ya pembeni. Yes, anaweza kucheza 1v1, lakini hawezi kukuhakikishia hilo mara moja, mara mbili, mara tatu. Ubora wake mara nyingi hupo katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Atatoa assist au ataweza kufunga. Lakini inawezekana tukabanana sana eneo la katikati. Ni nani ambaye anaweza kuunlock Pattern ambazo zipo katika eneo la pembeni mwa uwanja. Unaweza kukutana na Albert Kangwanda akakwambia tunaweza tukacheza kwenye 1v1, lakini pia tunaweza tukacheza wall pass, tunaweza kucheza sijui third man combination player kutokea pembeni tukaingiza cross na timu ikaweza kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukamtazama Albert Kangwanda jana alikuwa ana link up vizuri sana yeye pamoja na Shadrack Sakaboka kwenye eneo la pembeni mwa uwanja, ukiachana na Max ambaye yeye katika kile eneo anakuwepo uwanjani. Kwa hiyo una player ambaye una uhakika wa kumweka pembeni akacheza na uhakika wa kumweka katikati pia akafanyeje? Akacheza. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi Okello kwenye kikosi chako. Lakini as a coach huwa wanasema hivi, ni lazima pia utazame kwenye benchi la ufundi useme ni nani ambaye ninaweza nikambadilisha kutoka alipo, nikamleta katika namna tofauti na nikapata ninachokihitaji. Simba walistruggle katika eneo la ushambuliaji the last season. Steven Barker akaja na jibu ya kwamba naweza nisimtegemee mshambuliaji nikapata force number 9 na bado akaniofa kitu. Ndicho ambacho alikifanya akampata Elie Mpanzu. Nani alikuwa na doubt kumuona Elie Mpanzu akicheza kama force number 9? Na pengine ndio eneo ambalo amecheza kwa ubora mkubwa sana tofauti na eneo la pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo ni lazima as a coach kuna muda ukae chini ufikirie wewe kama kocha ni nani ambaye naweza kumbadilisha nikamweka katika position fulani na bado akaniofa kitu ambacho ninakihitaji. Ndio maana nikakwambia today unaweza ukasema Allan Okello baki kwenye kikosi cha Young Africans na utacheza kama playmaker kwenye eneo la mwisho. Lakini hapa kwenye progression phase lazima nitafute player mwingine ambaye anaweza kucheza kwa ubora. Naweza nikampunguzia majukumu Fred Duval Ngoma, nikatafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza kwenye progression phase na bado Young Africans ikapata kile ambacho inakihitaji. Kwa hiyo kuna muda sio kila lazima kila moment au kila eneo uwanjani lazima udepend kwamba sasa tunapaswa kusajili, sasa tunapaswa kusajili, sasa tunapaswa kusajili. Ni kitu ambacho kuna muda kinaweza kukutesa. Ndio maana baadhi ya makocha huwa wanaogopa kwenda kufundisha timu za taifa kwa sababu huwa wanashindwa kwenda kuzifundisha kutokana na kwamba timu ya taifa hauwezi kusajili.
Yeah, ipo limited.
Yuko limited, hauwezi kusajili. Kwa kama coach lazima ufikirie nini ambacho naweza nikakibadilisha kwa sasa. Arsenal tulipitia changamoto baada ya Zubimendi kiwango chake kushuka kwenye eneo la kiungo wa katikati.
Yeah.
Kocha Mikel Arteta akasema fine, kwa sasa hatuna dirisha la usajili. Kwa nini ambacho napaswa kufanya ni kubadilisha mchezaji mmoja nimweke acheze katikati. Myles Lewis-Skelly anaenda kucheza kama kiungo, anapacha pamoja na Declan Rice, na Arsenal bado inacheza kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo sometimes sio kudepend tu kwamba tutafute mchezaji mwingine, tutafute mchezaji. No, no, no. Hebu angalia kwenye timu nani ambaye ninaweza nikambadilisha na akanipa kile ambacho ninakihitaji. Na hapo ndiko ambako kunakuja tunasema ukubwa wa kocha sio kubeba tu makombe. Ukubwa wa kocha kwa namna gani ambavyo umebadilisha mtazamo wa watu ambao walikuwa wanautazama mpira. Ndiko ukubwa wako mwingine ulipo.
Na wanasema kutumia rasilimali ambazo unazo.
Yes. Bwana, hatuwezi kumaliza.
Yeah.
Mimi na Bakari hapa Kasim tulikuwa tunatazama yale ambayo yametokea siku ya jana, lakini pia taarifa hiyo kuhusiana na Allan Okello. Kwangu mimi ukiniuliza naweza nikakwambia kule anakokwenda huwa ni kugumu sana. Yaani tunasema prediction yake huwa tunasema ni ndio huwa ni madogo sana.
Yeah. Matarajio
Yaani yes.
ya kufanya vizuri.
Lakini anyway, sababu pia alishaikuwa kwenye maeneo kama hayo kule nchini Algeria na bado hakucheza katika ubora huo.
Yeah.
Lakini anyway, mengine tuyaache. Sawa, mengine tuyaache. Nyuma kamera alikuwa ni Alpha pamoja na headphones zake, alikuwa anatusikiliza vizuri na Ofu, hata wewe pia utakuwa umetusikiliza vizuri, picha nzuri, picha ngavu. Florence Renatus Bakari Kasim, tumemaliza hivyo, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.